Shalom mtu wa Mungu, it's your girl Milome na leo niko hapa Swahili Gospel TV na mtumishi wa Mungu EVELYN WANJIRU all the way from Kenya 254. Tumepata neema sana kubwa ya ajabu. Tunamtukuza Mungu kuwepo na yeye hapa kwetu Tanzania. Shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Kuna mmoja kati ya ushuhuda wako ambao kwetu sisi wa Tanzania umekuwa ni wa baraka sana baada ya kukaa muda mrefu pasipo kupata mtoto, lakini baadaye Mungu alipokuja kukupatia mtoto, Watanzania wengi wamekuwa wakizungumzia sana huo ushuhuda. Tungetamani utuambie au utueleze japo kidogo kuzidi kuwatia moyo watu ambao bado wanaendelea kumwamini Mungu kwamba kuna kitu anaweza kufanya kwenye maisha yao.
Basi I think kwa miaka 10 nilitarajia Mungu kunipatia mtoto, ikakawa kama ni ngumu, lakini naelewa kwamba alikuwa anataka atakaponipa iwe kwa utukufu wake. And so mara mingi tunakaa tukimngojea Mungu kwa mambo makubwa sana tufanyie, na anatuambia ngoja, ngoja, ngoja. And so mimi nilingoja kwa miaka 10, na miaka 2 iliyopita Mungu akatubariki na mtoto kijana ambaye anaitwa Mshindi. Nashukuru sana kwa hiyo, na amekuwa ushuhuda kubwa sana kwa wanandoa wengi. Na hata mtu yote ambaye amekuwa akimtamania Mungu kwa jambo lolote ile, kila iwe kazi, iwe kugraduate, iwe kupona, unajua inakaa kama imechukua muda mrefu, lakini wakiangalia ushuhuda wetu wanajua kwamba kweli Mungu anaweza kutenda zaidi ya mawazo yetu. And so hiyo ndio imekuwa ushuhuda wangu ya kuweza kuwapatia watu hope, tumaini ya kwamba Mungu anaweza mambo yote.
Siri kubwa ni ipi ambayo imekufanya mpaka siku ya leo kuna aina fulani vya upako uko nao, watu wengi sana wanatamani kuwa nao, especially watumishi wa Mungu ambao kwenye idara ya uimbaji?
Well, Mungu ndiye anapatia watu kibali, upako, neema. Siri ni maombi. Siri ni maombi, siri ni kukaa katika miguu ya Yesu na kuweza kukufundisha kila wakati. Yeye ni mwalimu mzuri sana. Na pia mafundisho kwenye kanisa, kusoma Biblia, kuweza kukua na muda na Baba. Ukiwa na muda na Baba anaweza kukuzungumzia mambo mengi sana ili uweze kumsikiza. One of the things that has made me keep on going is having a discernment spirit, kujua ni nini Mungu anataka kunitumia mimi niweze kuambia watu wake. And so hiyo ndio siri, lakini sana sana zaidi ni maombi. Ndio.
Unamzungumziaje mume wako kwenye upande wa kuikuza karama yako au neema ambayo Mungu amekupatia?
Kila wakati nasema he has partnered with God to make me who I am today. Ameshirikiana na Mungu kunifanya kuwa jinsi nilivyo. Namshukuru sana Mungu kwa kunipatia zawadi ya mume ambaye ndio music producer wangu, ambaye ndio manager wangu, ambaye ni mndani wangu, rafiki yangu sana. Amekuwa wa baraka sana. Ako na neema fulani ya kuweza kukaa na mwimbaji. Tasemaje, msanii mwimbaji. Hiyo ni inahitaji neema, kwa sababu kuna kiwango fulani Mungu anaweza kuinua binadamu, na ukikaa na watu sana unaanza kuwaza kitofauti. Unapoanza kuwaza kitofauti, unahitaji watu ambao watakuelewa, watu ambao watabeba vision. I don't know vision inaitwaje na maono, vision na mission yako. Na Mungu amempatia neema ya kuweza kushikilia maono yangu, kushikilia mission yangu. Na nashukuru sana kukuwa na yeye kama mume wangu.
Kuna siri gani nyuma ya ile nyimbo ya naiwe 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 maombi naiwe?
Hey, na nakusikia unajua kuimba. Yeah. Na hiyo maombi ni wimbo ambao nilitoa wakati nilikuwa ninamtarajia Mungu kwa jambo kubwa sana, ambayo kuna tamasha ambayo nafanya kila mwaka inaitwa Praise Atmosphere. And so kuna kitu nilikuwa nataka Mungu anitendee sana wakati wa kupanga. Nilikuwa nasikia niko kwa hali ambayo siwezi hata ongea na mtu yoyote. And so I really wanted God to come through for me. Na ni wimbo tu ilitokea tu, ilitokele, tokelezea. Ilitokea, ni Kiswahili yangu ya Kenya, ilitokea tu kighafla tulipokuwa kwenye tuna imebakia siku mbili tatu kwa ibada ianze. Mungu akaidrop kwa spirit yangu. Hata mimi mwenyewe I was like, wow, this is a beautiful sound, God. Na najua hiyo tu si just a song, ni wimbo ambao Roho Mtakatifu alitaka yeye mwenyewe iweze kusikika kwa watu. Ndio.
Thank you so much. Can you sing a little bit for us? Can you hold the mic?
Okay. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe. Mungu ni mmoja tu, Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Ay, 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 ay.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo.